Na leo nimekuja na neno la kinabii kwako, maana hii ni ninamuomba Mungu ikawe ni mwisho wa kila matatizo, ukaingie katika heri kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Yale yote yaliyokutatiza katika mwaka huu, unajua Mungu wetu anakwenda na majira na nyakati. Majira na nyakati yakishafika, mambo yote yanabadilika, yanaenda katika mwelekeo mwingine.
Amen.
Nami namuomba Mungu ukawe na mwelekeo mpya kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ukawe na mwelekeo mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Yasiyowezekana yakawezekane kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Amen.
Mahala ambapo pana uzito ukaondoke, Mungu akakuinue akakuweke juu zaidi ya adui zako.
Amina. Amen. Amen.
Mungu akakupe matumaini mapya katika jina la Yesu. Mungu akakuinulie watu tofauti katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akabariki kazi ya mikono yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Kama kuna mauti ilipangwa imeshindikana, kama kuna matatizo yalipangwa yameshindikana, ninaona Mungu anatangulia mbele yako kwa ajili ya kupigana kwa ajili yako.
Amina. Amen.
Kama alivyoangusha ukuta wa Jeriko, ndivyo atakavyoondoa adui zako wote.
Amen. Yes.
Kama alivyokausha bahari ya Shamu, ndivyo atakapoondoa matatizo yote.
Amen. Yes.
Kama alivyogawa mto wa Jordani, ndivyo matatizo yote yanaondoka.
Amen. Oh yes.
Orebo kambanduka sayadina, kila kukata tamaa hakutakuwepo.
Amen. Woo! Yes. Amen.
Ninaona Mungu anakutengeneza na kukuinua upya.
Amen. Hallelujah.
Mungu anafanya kazi kwa majira na nyakati.
Yes.
Na ndio maana hata mtoto lazima akae miezi 9 tumboni ndio aweze kutoka duniani.
Amen.
Yawezekana ulikuwa kwa tumbo unapitia, Mungu anakutengeneza, lakini najua haya ndio majira yamefika.
Yes. Yes.
Mungu anaenda kukutoa ukiwa kitu kingine.
Amen.
Mungu anaenda kukuinua ukiwa kitu kingine.
Amen.
Umekaa mahala saa nyingine unauliza Mungu anasikia?
Thank you, Jesus. Amen.
Ninajua huu ni wakati mpya.
Yes. Amen.
Unajua, nilipokuwa ninafuatilia maandiko, nikafuatilia watu wakuu kama kina Daniel. Unajua, tukisoma Biblia tunapenda kukopi na kupaste. Tunataka kuchukua yale ambayo hayawezekani kwetu.
Yes.
Nikawa namsoma Daniel, alipitia Yesu amezaliwa, haina shida, lakini nakupa zile faida za Yesu kuzaliwa.
Amina.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, sir.
Nakupa matokeo ya Yesu kwa nini alizaliwa.
Amen.
Nakupa sababu kwa nini Yesu alizaliwa. Nikawa namsoma Daniel, watu wengi wanasema Daniel alikuwa kwenye tundu la simba kwa sababu Daniel alipita kwenye tundu la simba, na utapita kwenye tundu la simba.
Amen.
Wewe hutapita kwenye tundu la simba, maana wewe si Daniel. Tundu la simba lilikuwa la Daniel peke yake. Wewe hutapita kwenye tundu la simba, wala mapito ya Daniel hayatakuwa ya kwako, kwa sababu ukiangalia biography ya Daniel, alikuwa ni mtoto wa uzao wa wafalme na waungwana, na alikuwa na elimu kubwa.
Amen. Amen.
Yamkini elimu huna, yamkini huna kisomo. Sasa ameletwa Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekaa katika sehemu yako, aliyekwenda kwenye tundu la simba kwa sababu yako, aliyepitia majaribu kwa sababu yako.
Yes. Yes. Yes.
Huu ni wakati wa kusherehekea ushindi kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Nami nakutamkia baraka, nakutamkia ushindi, nakutamkia uzima, nakutamkia utajiri, nakutamkia uponyaji, nakutamkia kuinuliwa.
Amen. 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 Amen.
Onda kapayanda makosayata rebo kapakaya terebobonda.
Oh, asante Yesu. Woo!
Ninamuomba Mungu mwaka huu ukawe mwaka wa baraka kwako.
Amen.
Mungu akakusahaulisha machungu kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akakusahaulisha masikitiko kwa jina la Yesu. Mungu akupe kicheko kama cha Hana kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakufanye kuwa mkuu wewe na watoto wako na jamii yako.
Amen.
Adui zako wakaanguke mbele yako.
Amen.
Waliokuja kwa njia moja wakatawanyike kwa njia saba.
Yes.
Ikiwa ni wachawi na waganga, Mungu akawaaibishe.
Amen. Amen.
Mapepo yakaondoke katika biashara zako.
Amen.
Majini yakaondoke katika kazi zako. Ukoo wako ukaachiliwe kuanzia leo.
Amen.
Hii ni Jumapili ya mwisho ya mwaka.
Amen. Thank you, Jesus.
Mungu akubariki mwana wa Mungu.
Amen.
Mungu akuinue zaidi.
Amen. We receive.
Ninamuomba Yawe akasimame nawe mwaka huu katika jina la Yesu.
Yes. We receive in the mighty name of Jesus.
Chochote utakachogusa kikaongezeke.
Amen.
Mahala popote utakapoingia pakawe na amani.
Amen. Amen.
Ninajua kuna watu mna huzuni, lakini huzuni ikawe mwisho sasa. Mungu akakupe furaha na amani ndani ya moyo wako.
Amen. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo yaliharibika ujanani, Mungu akayatengeneze.
Amen. Yes. Amen.
Haujachelewa bado, maana Mungu alimbariki Ibrahim akiwa na miaka 75.
Yes. Amen.
Ninaona Mungu anaenda kuinua watu wazima katika baraka kubwa, anaenda kuwaweka juu zaidi katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Ninaona Mungu anaenda kurejesha miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu.
Thank you, Jesus.
Mungu anaenda kurejesha baraka yako.
Amen.
Mungu anaenda kurejesha furaha yako.
Amen.
Mungu anaenda kurejesha matumaini yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Thank you, Jesus. Woo.
Anayeamini aseme amina.
Amen. Woo.
Mungu ameweka nguvu katika yale tunayoyasema, na ninaomba Mungu maneno haya akayaweke muhuri, akakupe miujiza kwa kila jambo unalofanya.
Amen. Amen.
Katika biashara yako ikawe ni miujiza, katika kazi yako ikawe ni miujiza, katika ndoa yako ikawe ni miujiza, kwa watoto wanaosoma shule wakapasi kimiujiza, wakawe vichwa kimiujiza.
Amen. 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 Amen.
Mungu akawape kibali wanapoingia na kutoka.
Amen.
Ninamuomba Mungu wangu ukafurahie maisha. Kama kuna mahala ukufurahia maisha, kama kuna mahala umepita ukisikitika, basi ukale raha katika umri wako ulionao, basi ukafurahie katika umri wako ulionao.
Amen. Amen.
Mungu akakukumbuke kama alivyomkumbuka Ibrahim na Sara, akawapa kicheko katika uzee wao.
Amen. Amen. Yes.
Haujachelewa kufurahia maisha.
Yes.
Nami ninakutangazia furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen. Woo.
Onda makasaya terebobonda. Kuna mtu una maono kwa muda mrefu, umemuomba Mungu, kila unachofanya hakiendi, lakini nikuhakikishie Jumapili ya leo, huenda Mungu amekuleta kwa sababu ya neno hili.
Yes. Yes. Thank you, Jesus.
Umejaribu, umejaribu, inafika mahala unakata tamaa.
Yes.
Ninakutangazia uhuru siku ya leo.
Amen.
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 Hakuna adui atakayeweza kushindana nawe kuanzia leo na hata daima kwa jina la Yesu.
Amen. Thank you, Jesus.
Hakuna adui, nasema hakuna adui, nasema hakuna adui, nasema hakuna wachawi, nasema hakuna waganga, ninasema kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Yes. Amen.
Oh, mando makaya terebobonda. Ulimwengu wa roho ni halisi. Kuna mtu ananielewa? Na ninavyosema haya, malango yako yanafunguka.
Amen.
Ninaposema haya, malango yako yanafunguka.
Asante Yesu.
Nasema ninaposema haya, baraka yako inaachiliwa.
Yes. Amen.
Ninaposema haya, ukoo wako unaachiliwa.
Thank you, Jesus.
Ninaposema haya, nafsi yako inawekwa huru.
Yes. Yes.
Kama ulikuwa una stresi, nasema pepo la stresi, mgandamizo wa mawazo likuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, baraka yako ikaonekane.
Amen. Yes. Amen. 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 Oh yes.
Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Woo!
Haleluya. Twende katika Mathayo. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa Kuna mtu ananielewa?
Mbinguni. Amen.
Yoyote nitakayoyafunga hapa sasa, mbingu itayafunga,
Amen.
na yoyote nitakayoyafungua hapa, mbingu inafungua.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, kila laana iliyotamkwa kwako tunaifunga na haitafanya kazi.
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, kila laana iliyonenwa kwako ninaifunga kwa jina la Yesu, na mbinguni imeifunga, haitafanya kazi kwenye familia yako.
Yes. Amen. Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, kila umaskini ulionenwa kwako Ninaufunga leo, hautafanya kazi kwako, na mbingu imefunga.
Amen. Amen. Amen.
Magonjwa yote yaliyotumwa kwako ninayafunga, na mbinguni imefunga.
Amen.
Yasiyowezekana yawezekane sasa, yasiyowezekana yawezekane sasa, yasiyowezekana yawezekane sasa, katika jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, kila laana ya ukoo, ikiwa ulijisababisha mwenyewe, ikiwa ulitenda jambo mwenyewe, ukasababisha laana mwenyewe, leo pana neema na rehema.
Thank you, Jesus.
Leo pana neema na rehema.
Asante Yesu.
Leo pana neema na rehema, kwamba laana hiyo nimeiondoa na nimeiondoa, na mbingu inasema amina.
Asante Yesu. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.